Sasa nikuulize vi, uko na evidence gani yenye unaweza sema kwa Junior ni wachawi ama wako na ushetani ama ni nani mwenye unajua ama unaona huyu lazima Ati?
Shosho yake. Shosho yake kuna day alinipata nimefungulia nini? Nimefungulia redio, nimeka nyimbo za gospel. Alikuja tu kama amezima.
Mbona?
Hataki kusikia kitu yoyote ile inaendana na gospel.
Na ukienda kwao huwa wanaomba maybe usiku ukienda kulala?
Bado hawaombi, but hadi kuna siku hao walitoka nje wakaniacha sitting room, wakatoka familia yao yote nje usiku.
Wakuacha peke yako kitu kama saa ngapi?
Zilikuwa saa 6 za usiku.
Bro,
Sasa tulikuwa tuna watch, ndo huyu akaitwa privately, wakatoka na walitoka wote.
Ukabaki peke yako kwa sitting room.
Yeah, singetoka juu saa si kwanza nilikuwa mgeni, nilikuwa hiyo masaa ya kwanza.
Na wewe unafikiria walienda kufanya nini?
Sasa sijui, but walikaa then wakarudi. Na walirudi, hakuna mtu aliniongeleshea hadi yeye, walienda tu kama wameenda.
Bro, bro, mbona mlienda kwa family meeting usiku saa 6 na mkaacha msichana kwa nyumba peke yake?
Story iko hivi. Mimi mama madheni kwanza ndo alinikujia. So alivyonikujia akaniambia kuwa kuna anko yangu ako hapo nje na yani ako ana bleed sana. So mimi nilivyotoka kule nje ndo hata maybe nilichukaga wanawa niko huko nje. Tukaenda tukaangalia nikaona bedha anko ameumia sana. Sasa hata mimi kanibidi nimchukue anko nimpeleke hosi. Sasa mimi nilivyompeleka
Uongo juu unaweza niambia walienda wana hospitali?
By the way, one,
Na hakuna hospitali iko hapo karibu. Nakwambia ni uongo, huko ni wachawi.
si we have a car. Si tuko na gari, si nilimpeleka.
Kwani mnaweza na wana hawa? Unajua kwao hospitali kwenye iko, yani ni mbali. Hawezi enda na wana, hiyo ni uongo. Hata wewe unaweza amini kani wewe.
Siwezi amini, lakini ulikuwa unasikia masauti hapo nje, maybe watu kama wananong'ona wanaongea.
Hata sijui kama walikuwa huko, sijui, lakini walitoka nje. Hata sikuwasikia.
Bro, uko honest, useme tu kweli nini ina happen kwenu.
Si ndo nakwambia mimi nilichukua anko nikampeleka hosi, unaona.
Sangekuja niambie ati kuna
Sasa unaona, sasa sijui kuambia kwa sababu gani ni I was tensed. Nilikuwa nimeshangaa juu hata nilikuwa nimeshtuka. Sasa te
yako mgani mimi simjui.
yule Uncle Victor. Uncle Victor.
Victor lini kutoka lini? Mimi hadi sijamsikia ki hospitali ya Victor.
Sasa unajua saa maybe saa ni ile saa wewe ulikuwa mgeni asingekwambia vitu za familia, unaona. Juu saa uncle saa ameumia na ilikuwa usiku. Si saa maybe sikutaka utoke juu maybe ni ile nakuhofia.
Mbona alikuita huku anastuka, hakutoka kama mtu anastuka.
Si mama ndo aliambiwa, alifanya kuambiwa na story ya kuambiwa huwezi amini.
Unajua bro, kuna kitu umemwambia ati wewe ni mgeni na kuna vitu za familia siwezi kuambia. Maybe uchawi ni kitu ya familia hutaki kumwambia.
Sasa mimi hata story ya uchawi siingiliagi nayo sasa hapo. Mimi juu hata sijui mali juu hata nimesikia akisema ni shosho yangu. Na shosho yangu hata mimi sijaisikia shosho yangu akiniambia story kama hizo, akiniambia vitu zingine kama hizo actually.
Ushaona shosho yake akifanya?
Unaona tangu tukutane na shosho yake hiyo siku ya kwanza kukutana, kutoka hizo siku nimeishi kufaint.
Eh.
Na sasa tuliachana hizo 7 months za tumekuwa hatujakutana tena. Siku sijai faint. Alafu niambia kwa hakuna uchawi.
Bro, unaona msichana anaongea kweli?
Sasa maybe kwetu kuna uchawi na mimi sijui, unaona. Juu hata mimi alivyotoka kwetu na alivyoniambiaga nitoke kwa apartment yetu, mimi nikaona huyu lazima kuna kitu ananiambia kwa sababu juu ako na hofu, alikuwa gani kila akiniambia hivyo ni ananiambia ni kama ametense, unaona. So mimi actually alivyotoka nikakaa like one month na nikakuja nika move out. Actually sasa niko na kwangu. Juu hata stori za familia sifuatiliagi siku hizi.
Also, umemove out sasa. Sasa Junior amemove out vi. Sasa
Bado ni familia yake, si wataniroga tu.
wa bro, mbona mtakana mtaka mtwanga kafara?
Hawanitaki, unajua shosho yake anitaki kwao juu sisi ni Wakristo.
Oh,
Anataka tu sasa mimi nifuate dini yao, hizo mambo zao na mimi siwezi.
Okay, ngoja vi nikuulize hivi, mara ngapi tumeenda church na yeye? How many times tumeenda church?
Yeye anaendanga church, shosho yako ndo shida.
Sikatai shosho ndo si shida sasa, unaona, na mimi nishatoka.
shosho yako.
Mimi nishatoka.
Lakini yeye ataniroga.
Haya, siku hizi siwafuatiliagi hata siongeagi na wao. Tunaongeaga naye tu ni mama peke yake.
Rudiana hiyo story. Labda shosho yako akufe.
Mbona wa maybe shosho yako akufe ndio unaweza rudiana na V bro.
Itakuwa noma.
Maybe unaweza muongelesha, unaweza msikiza maybe.
Okay, saa chenye mimi ataniambia ndo nitafanya Ezra.
Unampenda moyo wako kabisa.
Yeah, with all my heart, with all my heart.
Sasa V unapenda huyu jamaa kabisa, ni tu hiyo nini
Nilikuwa nampenda.
Masai.
Sasa siwezi rudi huko. Mambo nimepitia huko bado. Mimi naogopa hizo mavitu na Nani sasa shosho yake anaweza change?
Na kichange. Like Maybe akufe maybe.
Akikufa labda tutaongea.
Na maybe atoke kwao, atoke kwa familia yao.
Hawezi toka.
Bro, unampromise aje juu unajua maybe huyu dem anakupenda ni ile anaogopa uchawi kwenu. Kama kutoka pale na shusha yako amekuwa akifaint kila siku. Unaona?
That's what sasa mimi hajaniambia, unaona hajaniambia.
Lakini unajua
Huko nasikianga okay.
Hapana mimi.
Nimeishi kufaint. Si mara
Yeye ameishi kufaint, umesikia?
Si ndo nasema kuna day ya
Sijai faint hadi mara moja. Alafu niambie kwa si wachawi.
Lakini mkiwa na yeye ana faint. Bro.
Shosho yake hataki yani stori zangu na huyu ziendelee.
Na hiyo nyumba hata isomagu Biblia, haina Biblia ndani.
Kwa room yangu jiona Biblia.
Hata yeye uongo kwa kushika na Biblia, hajaingia na Biblia kwa kwao.
Aya, ngoja nikuulize.
Ako nayo lakini inakaa kwa gari, hajaingia nayo kwa nini?
Eh. Wa
Sina kaga kwa gari juu for my safety, unaona?
Sasa mbona hujaionyesha kwa nyumba?
Safety aje mbona? Oh, sawa.
Mbona hujaionyesha?
Umeona umeanza kuongea. Unaingianga na unekanga Biblia kwa gari
Unaona?
Inakaga kwa gari Biblia.
for your safety.